Mwana Hasbilion, mwaka 2025 huenda ukawa ni mwaka ambao umeanza vizuri kwa baadhi ya watu, lakini ni mwaka ambao pia umeanza vibaya kwa baadhi ya watu. Na miongoni mwa watu ambao tunaweza tukasema kama sio kiki, kama ambavyo yeye mwenyewe anathibitisha kwamba hakuna cha kiki kwenye hili, basi huenda mwaka ukawa umeanza vibaya kwenye upande wa mahusiano. Ni mahusiano ya moja kati ya watu maarufu sana Tanzania, pamoja pia na mume wake kipenzi ambaye pia alikuwa ni mtu maarufu. Sasa this time tuna uwezo kabisa kutumia neno ma-ex, yani Wolper pamoja na Rich Mitindo, ambao inasemekana kwa mjibu wa posti za Wolper wameachana. Chanzo ni nini? Bado hatujafahamu kwa undani zaidi, lakini pia ametoa onyo kwa wale wa peji za udaku, wale ambao wana uwezo wa kuingilia mambo ambayo ni maamuzi ya watu, wasiweze kuongelea lolote lile, akiwemo Juma Lokole akawa amepewa onyo pia, naye pia kalipokea kwa kuiposti sehemu ya onyo ambalo lilikuwa limetolewa kupitia Insta story ya Jacqueline Wolper. Jana ameandika ujumbe mrefu kidogo ambao ulikuwa unaelezea kwamba yeye na aliyekuwa mume wake, namzungumzia Baba P, ana watoto wawili of course, hawako tena pamoja kama ilivyokuwa inadhaniwa kipindi cha nyuma. 2025 ni kama vile mwaka umeanza vibaya kwenye hili penzi. Yule jini mkatakamba ni kama ameingilia kati, lakini bado nasisitiza, bado hatuwezi kuconfirm, yani kulipitisha kwamba limevunjika mpaka kadri muda unavyozidi kwenda tutakapokuwa tumepata taarifa hii kwa undani zaidi. Lakini kwa wana Hasbin ambao ni wale ambao wanatumia sana mitandao ya kijamii, nadhani mtakuwa mmekutana hiyo story. Moja story ambayo haikuwa nzuri sana kwa siku ya jana. Mimi kazi yangu ni kuwa nawasogeza karibia na zile ambazo zinakuwa zimenifikia, na hiyo ni miongoni mwa zile ambazo nimezipokea ikiwa ni mwanzoni kabisa mwa mwaka 2025. Thank you so much kwa kuweza kutupa time pia kuendelea kuwa sehemu ya Harris Bureau, endelea kuwa sehemu ya sisi pia kwa ajili ya kuendelea kuzipokea zingine ambazo nitakuwa nimezipokea kwa ajili yenu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kutabiri kwa ajili ya maisha yao? Nauliza tena, wangapi wako tayari kutabiri kwa ajili ya maisha yao? Yuko mwanasiasa mmoja, yeye alichukua mbuzi akamtoboa sindano 110, alafu akamzika yule mbuzi akiwa yuko hai anavuja damu. Lakini wakati anafanya hivyo alikuwa anamzika mwanasiasa mwenzake. Mifano iko mingi. Wako watu wananunua magari, unanunua gari, mambo yanaanza, mwisho wa siku gari yako mpya ajali. Wako watu unaolewa, unahangaika, ni ugomvi usiku na mchana, kumbe siku ya harusi wamekuletea zawadi, unaletewa mpaka na marafiki zako night dress, unaipokea, unaivaa. Inafika wakati mmeo anakuona kama mwanaume mwenzake. Wako watu wanaona wivu mtoto wako kuwa msomi, wewe unahangaika mwanao aende, unajikamua, unauza mchicha, unauza nyanya, mwanao aende shule. Kuna mtu anamuonea wivu anapopata mafanikio shuleni. Wako watu hapa tunawafahamu na kila mtu anamjua ya kwamba biashara yake ile sio kawaida, kazindika pale, wewe ukifanya ya kwako haviendi. Na katika mahali hapa hapa tulipo hapa hapa katikati hapa hapa kwenye mnara wa katikati ya Afrika, mahala hapa, mahala hapa, anasema Bwana atapafanya kuwa mahala pa amani. Maana Arusha, migomo, migogoro, mateso, ajali, vifo vya ghafla, kuharibikiwa patafutika leo. Naye Mungu atapafanya kuwa mahala pa nini? Nakumbuka amesema ya kwamba utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko utukufu wa. Unajua maana yake nini? Utukufu waliokuwa nao wakina Mzee Nyerere wakati wanatafuta uhuru wa taifa hili, utukufu waliokuwa nao wazee wetu akina Kawawa, Wakina Abedi Amani Karume wakati wanatafuta uhuru huu, utukufu ule Mungu anautambua, lakini anatuambia leo kupitia kitabu cha Hagai ya kwamba utukufu huu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Na ijulikane leo ya kwamba Arusha tumeikabidhi mikononi mwa Mungu. Na ijulikane leo ya kwamba Arusha haitazaa mapooza tena. Na ijulikane leo ya kwamba ajali zinazoua watoto wadogo wa mkoa wa Arusha tumezifuta. Na ijulikane leo kila mwanasiasa akitaka kuiongoza Arusha atoke kwenye madhabahu ya Mungu. Awe ni Muislamu safi, awe ni mcha Mungu safi. Ijulikane leo ya kwamba mila zinazokandamiza wanawake na kuwanyima haki ya kumiliki ardhi tunazifuta, kwa kuwa kila mwanamke ni mfano wa Mungu pia.
Assalamu alaikum.
Tumeelewana jamani?
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kutabiri kwa ajili ya maisha yao? Nauliza tena, wangapi wako tayari kutabiri kwa ajili ya maisha yao? Yuko mwanasiasa mmoja, yeye alichukua mbuzi akamtoboa sindano 110, alafu akamzika yule mbuzi akiwa yuko hai anavuja damu. Lakini wakati anafanya hivyo alikuwa anamzika mwanasiasa mwenzake. Mifano iko mingi. Wako watu wananunua magari, unanunua gari, mambo yanaanza, mwisho wa siku gari yako mpya ajali. Wako watu unaolewa, unahangaika, ni ugomvi usiku na mchana, kumbe siku ya harusi wamekuletea zawadi, unaletewa mpaka na marafiki zako night dress, unaipokea, unaivaa. Inafika wakati mmeo anakuona kama mwanaume mwenzake. Wako watu wanaona wivu mtoto wako kuwa msomi, wewe unahangaika mwanao aende, unajikamua, unauza mchicha, unauza nyanya, mwanao aende shule. Kuna mtu anamuonea wivu anapopata mafanikio shuleni. Wako watu hapa tunawafahamu na kila mtu anamjua ya kwamba biashara yake ile sio kawaida, kazindika pale, wewe ukifanya ya kwako haviendi. Na katika mahali hapa hapa tulipo hapa hapa katikati hapa hapa kwenye mnara wa katikati ya Afrika, mahala hapa anasema Bwana atapafanya kuwa mahala pa amani. Maana Arusha, migomo, migogoro, mateso, ajali, vifo vya
Usisahau kusubscribe, kulike na